Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo uliowaficha wenye hekima na akili uliwafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye anapenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Simama we dada pale, simama hapa. Pigie Yesu makofi. Nataka kusema na wewe somo fupi sana. Jina la Yesu linaweza kukutua mizigo yote ambayo wewe unayo. Inua mikono yako juu. Ni wakati wa wewe kwenda kwenye ndoa. Ni wakati wa kwenda kwenye ndoa. Ule uchawi wa muda mrefu kupitia mama mdogo, moto wa Roho Mtakatifu toka majini wa kike na wa kiume, mliomtesa huyu, mnaoleta wanaume ambao ni wa Kiislamu. Toka, toka roho ya Kiislamu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, jisalimishe kwa Yesu. Imejisalimisha, mpigie Yesu makofi. Ile roho ya Kiislamu imejisalimisha. Ile roho ya dini imejisalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo ni kitu chochote kinachobebeka, kwa Kiingereza luggage. Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Kusudi la Yesu kufa lilikuwa ni kututua mizigo. Wako watu wengi wameokoka lakini bado wana mizigo. Kwenye ibada hii Yesu anakutua kila mzigo. Simama hapa dada. Inua mkono wako juu, nimwapishe mama mdogo na shilingi 35,000 aliyoipeleka kwa mganga, akaandika masha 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 masha, akaandika mara 7. Mara 7. Na mimi naandika Yesu mara ya kwanza, Yesu mara ya pili, Yesu mara ya tatu, Yesu mara ya nne, Yesu mara ya tano, Yesu mara ya sita, Yesu mara ya saba. Ondoka wewe chini huyo elewe. Pigie Yesu makofi. Mungu anataka kukutua mzigo. Jina la Yesu ni nguvu inayobadilisha. Jina la Yesu ni mamlaka inayojitegemea. Wachawi wakikufunga kwa jina la Yesu unafunguliwa. Wakitaja jina lako mara 7, tunataja la Yesu mara 7 unafunguliwa. Haleluya. Kuna mtu umeokoka bado unabebelea mzigo. Yesu anakutua huo mzigo leo. Acha kung'ang'ania vitu ambavyo Mungu havitaki. Ili Yesu aondoe mzigo, acha kung'ang'ania vitu ambavyo Mungu havitaki. Mimi na wewe tulikuwa chini ya kifo na mauti. Yesu anataka kutoa mzigo, anataka umtafute kwa bidii. Kama ulikuwa unaamka unaenda unapiga mswaki, ukiamka kabla hujapiga mswaki mwambie asante kwa wema wako, kwa ulinzi wako, sijafa katika ndoto, sijafa usingizini. Tafute kwa bidii. Mchana unapoenda lunch, ikiwezekana usiende lunch, wakati wengine wanaenda lunch, we mtafute Yesu, mwambie asante, ni masaa 6 yamepita, umenilinda, umenitunza, nahitaji ufungue mlango wa kiuchumi nikutumikie. Tafute kwa bidii. Jioni ukiwa kwenye daladala, Baba ndio narudi naenda nyumbani, wewe ni mwema, utabaki kuwa Mungu katika maisha yangu, nisaidie ninapoenda nyumbani niishi nikiwaza ya kwamba ninasafiri. Mtafute kwa bidii. Usiku unapotaka kwenda kufunga macho, mwambie naenda kwenye kifo cha kimwili, nisaidie niife nitoke salama. Usingizi ni kama kifo, mtafute kwa bidii. Utajikuta asubuhi mpaka unapoenda kulala huko na yeye, na atakuepusha na hatari zote. Haleluya! Mtafute kwa bidii. Ili Yesu aondoe mzigo, anataka wewe utambue viko vitu 7 alipoenda pale msalabani aliviacha hapo. Maandiko yanasema, anamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu mambo uliyowaficha wenye hekima uliwafunulia watoto wachanga.
Wale watu wa hivi aliwaficha hii nguvu tunayotembea nayo inayofungua. Pokea na wewe nguvu ili Yesu aondoe mzigo. Tambua kuna vitu ameweka ndani yako ambavyo amemficha mjomba wako. Ndio maana wewe umeokoka, yeye hajaokoka. Maanake Yesu kuna siri amekufunulia wewe, usipoteze neema. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu aondoe mzigo katika maisha yako kuna vitu saba. Cha kwanza alitupa power, nguvu. Power ni nguvu ya kusababisha kitu kitokee. Si mimi nimesema waliita masha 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 mara saba, mimi nimeita mara saba. Ile nguvu ya Yesu inasababisha huyo dada afunguliwe na aolewe. Tulipewa nguvu na Yesu, tuliachiliwa nguvu na Yesu ya kutamka chochote kitokee katika mwili. Usiogope. Baba nataka fedha, baba nataka gari, baba nataka nyumba, baba nataka kutumiwa zaidi hata ya Nabii Oliver, na Mungu atafanya kwako. Cha pili, Mungu alituachia utajiri. Immediately unapoingia katika ufalme wa Mungu, utajiri ni sehemu yako. Ni wewe tu kutokuwa na maarifa katika neno la Mungu ya kwamba nipateje utajiri. Kuna siri ya kupata pesa. Siri ya kupata pesa kwa mtu aliyeokoka ni kutoa, ni kujitoa. Kuna kujitoa physically, ufagie kanisa, udeki, uimbe, uhubiri, usimame kama Nabii Oliver utoe pepo. Kuna kujitoa kwa kuomba Mungu nifungulie milango nipate pesa, ukiwa na nia ndani ya kwamba pesa hiyo itamtukuza Mungu, atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe na kila kitu. Nami ninaomba mahali kokote ambapo adui alizuia utajiri na heshima vikufuate leo, ili mzigo uondoke. Tambua wewe sio maskini. Anza kuimba mimi sio maskini. Anza kuimba mimi sitopanga milele. Anza kuimba mimi sitokuwa hivi nilivyo milele. Kwa sababu zamani haukuwa na mahali pa kuishi, leo na nyumba, leo na hela ya kodi, bado Mungu ni mwema, ni Ebeneza katika maisha yako. Usibebe tena mzigo wa huzuni wa kuona hawezi. Alituachia utajiri ule wa rohoni na wa kimwili. Nami nakuombea utajiri ukufuate leo. Yesu alituachia hekima. Hekima ni mtizamo sahihi na nguvu inayoweza kutatua mambo bila kuleta madhara. Una hekima? Tunayo hekima ya Yesu Kristo. Ndio maana katibu amesimama hapa akasema, unapigwa kiuchumi, unapigwa kanisani, mtumishi wako anapigwa, unapigwa kwenye familia, lakini kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani anakusimamisha. Hiyo ni hekima ya Mungu ya kuweza kukufanya uendelee na wokovu. Mungu anataka utumie wisdom ya kiroho katika kutatua mambo. Wote ambao hawakutumia hekima hawako hapa kanisani. Kaniuzi, kanikwaza, kaniumiza, nimesikia mtumishi yuko hivi, nimesikia hivi na hivi, bila kujua hiyo tayari ni roho ya kurudi nyuma. Mtu aliyeokoka akianza kurudi nyuma atachukia kanisa, atachukia mtumishi, atalisema vibaya dhehebu, atamsema vibaya mtumishi, ataona madhaifu ya mtumishi. Lakini wakati amekuja na pepo alikuwa hajawahi kuona madhaifu ya mtumishi. Haleluya! Lakini maandiko yanatukumbusha tukiokoka. Biblia inasema mtachukiwa na watu kwa ajili ya jina langu. Kumbe mtumishi anachukiwa na watu kwa ajili ya jina la Yesu. Hebu Mungu akupe neema ya kufunguka. Na wewe unachukiwa, unakataliwa kwa ajili ya jina la Yesu. Usiache kumfuata Yesu, tua huo mzigo wa huzuni, maana imeandikwa mtachukiwa, mtakataliwa kwa ajili ya jina langu. Kama unaye Yesu wa kweli, vitu haviwezi kuwa vyepesi katika maisha yako. Pokea neema ili mzigo uondoke. Pia alituachia uweza. Nimesema vitu saba: nguvu, power, utajiri ni haki yako, hekima, nguvu ya kufanya maamuzi. Mapito ambayo Nabii Oliver alikutana nayo, ningeshaondoka hii kanisa, ningeenda Nairobi au ningeenda hata Sri Lanka au ningeenda hata Chanika, lakini nilikumbuka aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, kiumbe kipya hakifi. Alafu Mungu kwangu mimi ni moto, maanake mimi kazi yangu ni kuteketeza, alafu ndani yangu kuna kitu kinawachoma wale, ndio maana wengine wananinukia. Siwezi kukimbia, siwezi kukimbia. Na wewe usikimbie matatizo.
Yesu. Yesu alituachilia heshima. Viumbe vyote vinatamani kuheshimiwa. Kila mtu anatamani kuheshimiwa. Sisi tunatakiwa tuheshimiwe na viumbe vyote. Ndio maana simba wao wanakaa porini, sisi tunakaa hapa. Tunapoenda kwenye mbuga za wanyama tunaenda kwa tahadhari, kwa sababu tunaheshimu, ni maisha yao, ni mamlaka yao. Yesu alishatuachilia heshima. Kama haujui mwana wa Mungu, kwa ufalme wa shetani unaheshimika. Haleluya! Kwa majirani zako unaheshimika. Wanaona uweza ulio ndani yako na ndio maana wanapambana na wewe. Haleluya! Pale kwenye saluni yako, hata kama hauzi, unaheshima katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Ili Mungu aondoe mzigo, tambua tuna utukufu, alituachia utukufu. Ndio maana tukimwabudu anashuka. Ndio maana tunapotubu, yeye ajali jana ulifanya nini? Tuliachiliwa utukufu wake uko ndani yetu. Acha kuona ya kwamba uwezi. Mungu anataka utue mzigo wa kujiona dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuliachiliwa utukufu ikabodi kwa Kiebrania. Tuliachiliwa baraka, nguvu ya kusababisha pesa, magari, majumba yatokee. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyebarikiwa. Nakwambia hata kama una nguo moja umebarikiwa. Hata kama unalala chini umebarikiwa. Hata kama watu hawaoni una vitu vya kimwili, wewe umeshabarikiwa. Haleluya. Mimi nabii, mimi sioni chochote tangu nimeokoka. Hapana, una baraka, una ulinzi, una heshima, una utukufu, una uweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia, naam, kwa Baba ya kuwa ndivyo ilivyompendeza, akasema nimekabidhi vyote, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kuna vitu Yesu amekufunulia wewe tu, sio watu wa karibu na wewe. Ndio maana unaota ndoto, mwingine ile ndoto anaparalyze, anachanganyikiwa, anakuwa mwehu. Wewe unaota ndoto na unatoka salama. Baba ameshatufunulia sisi utukufu wake na ulinzi wake. Haleluya. Unachotakiwa kujua ni kukataa upofu wa kiroho. Wakorintho wa pili 4:14. Kama yeye alivyo na ndivyo sisi tulivyo, lazima tukatae upofu wa kiroho. Hebu soma Wakorintho wa pili 4:14.
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi.
Upofu wa kiroho utakufanya ufanye kazi ambayo sio mapenzi ya Mungu. Utakufanya ukaolewe au kuoa mtu ambaye sio mapenzi ya Mungu. Upofu wa kiroho utakufanya kila unapoomba uone Mungu hajatenda. Upofu wa kiroho hautakuwa na nguvu ya kusimama kushuhudia, kwa sababu unaona mimi nikashuhudia, mbona mimi bado, mbona hiki bado. Upofu wa kiroho, hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Mtu ambaye ana upofu wa kiroho haoni faida ya watu wengine kuingia katika ufalme. Yaani anaona kawaida, mimi nimeokoka, wao Bwana na wenyewe neema itawakuta siku nyingine. Haleluya. Mtu ambaye ana upofu wa kiroho hana kiu ya kusoma Biblia. Ukiona siku hizi ulikuwa unapenda kusoma, uipendi, wiki imeisha hujafunua, tayari upofu wa kiroho umesha kuingia. Ukiona unapenda sana tamthilia, mipira, vitu vya dunia kuliko kukaa katika uwepo kusoma maneno ya Mungu, kusikia vitu vya kimungu, upofu wa kiroho umesha kutembelea na Mungu akusaidie. Ili mzigo uondoke, lazima uiambie nafsi yako, hisia zako, majeraha yote niliyosababishiwa na shetani, usaliti katika mapenzi, kupoteza kazi, mateso ya tangu utoto, ifike mahali wewe mwenyewe ujisamehe. Watu wengi bado wana mzigo na wameokoka kwa sababu hataki kujisamehe. Niliua, nilionewa, hivi kwa nini walinifanyia vile? Hizi hivi kwa nini, hivi kwa nini? Hebu Mungu akusaidie leo usiondoke. Usipojisamehe, usipoona yalitokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hautoweza kutoa mizigo. Tutakuombea. Mapepo na nguvu za giza hazikuachii.
Sura ya 10 mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana asifiwe. Kuna wakati Yesu anaruhusu vitu vitupate, lakini yeye mwenyewe Yesu anayeruhusu vitu vitupate alisema, jaribu alikuwapata ninyi lililo zaidi ya uwezo wenu, mimi Mungu nitafanya mlango wa kutokea. Unajaribu kumbuka maandiko haya. Yesu sisi ni mfano wake. Biblia inasema kama vile mwana alivyo na ndivyo baba alivyo. Unaamini ya kwamba Yesu yuko moyoni mwako na atatenda? Ukiamini, mizigo, nira za nafsi, vifungo, mambo yaliyokutokea utotoni yataisha leo na utakuwa na amani. Yataisha leo na utakuwa na amani. Yataisha leo na utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pia katika ile Mathayo 5:10, ukiokoka kuna vitu vinatokea katika maisha yako. Mathayo 5:10, hebu soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Unasikia? Utaudhiwa, unakataliwa kazini, unanunua maneno mabaya. Unao ufalme wa mbinguni ambao Bwana ambaye Baba na Mwana wako ndani yako, ambao wameshauachilia. Acha kuwaza wananichukia, wananikataa. Ili mzigo uondoke katika maisha yako, mtwike Bwana huo mzigo. Jina la Yesu ni nguvu inayobadilisha, nimesema. Sikiliza sauti ya Mungu. Lala, we lala, usiseme kwa nini lala, muda bado. Toka nenda kanisani. Kwa nini niende kanisani? Nenda Kariakoo, niende kufanya nini? Sikia sauti ya Yesu. Huyu kijana aliyeshuhudia alisema, nimesikia sauti imeniambia nenda Mlimani City. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi, huwa anaongea kwa sauti ya upole. Oliver, lala kanisani. Elisha atanielewaje? Sikia sauti ya Yesu.